Nilikuwa namwambia binti mmoja, mchungaji hawezi akakutongoza ukamkataa. Mchungaji akataliwi, ni laana. Hamjanielewa? Yaani mchungaji akutongoza ukatae ni laana. Unaweza usiolewe maisha yako yote. I'm telling you, I'm not joking. Are you joking what I'm saying? Yaani mkatae kabisa, umwambie mimi sikupendi, mimi sikutaki. I'm telling you, you can't win that match. Kwa nini? Kwa sababu mkubwa hakataliwi.
Mchungaji huyu kama alikuwa anaongea kwamba kumkataa mchungaji ni laana, kama alikuwa anaongea ananyosha maelezo hayo, mimi nasema si kweli, si laana kumkataa mchungaji, bali ni ushujaa mkubwa sana, kwa sababu alimadamu kama huyu anajiita ni mchungaji akakutongoza muumini na wewe ukakubali, ujue umeshindwa kumuokoa hata mchungaji wako. Wokovu, kuokoka ni kupona. Huyo mchungaji mpaka anajiita ni mchungaji alafu anaanza kutongoza, ujue hajapona, kama mlengo wake huyu mchungaji ulikuwa ni huo, kwa sababu wengi wameelewa kwa mfumo wa kupotosha kwamba usimkatae mchungaji, kwa kuwa ukimkataa mchungaji unapata laana. Kama Biblia imeweka marufuku kubwa kiwango hiki kwa muumini, je, kwa mtu anayejiita mchungaji? Nitakuwekea mfano mambo ambayo yalinikuta mimi mwenyewe, nitakuwekea mfano hapa. Lakini kusomea kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 9. Anasema, naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka duniani. Sisemi msichangamane na wazinzi wa dunia hii, hapo ingewalazimu kutoka wapi? Duniani. Lakini mambo yalivyo, naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu, akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii musikubali hata kula naye. Mnaojisemesha sana kwamba oh, Mungu wa neema alishatusamehe yote, alishamaliza yote msalabani. Sikia, yeye akina Paulo hapa ambao ndo Biblia mwongozo wetu, unasema hata kula, musikubali hata kula naye. Maana yahusu nini kuwahukumu wale walio nje? Ninyi hamwahukumu hao walio ndani? Inahusu nini kwenda kuwahukumu wale mnaoenda? Mpokee Yesu utapata adhabu siku ya mwisho. Mpokee Yesu kabla hujafa, acha uzinzi. Unaenda kuhubiri na kukoroma nje badala ya kukoroma ndani kwako umo. Mkoromee kuanzia mchungaji, mkoromee, kwa sababu watu wa Mungu, mimi sisemi usiwe na adabu, ila mchungaji atakayekujia mpaka akakutongoza wewe mwanamke, alafu nawe ukasema nikimkataa ni laana. Ukimkubali ni laana, lakini ukimkataa utakuwa umejiepusha nafsi yako na adhabu ya Mungu. Ilitokeaga mimi wakati niko shule kabisa, kwa sababu nilikuwa nimeokoka toka nikiwa shule. Ilitokea hiyo, mchungaji alikuja akasema, we mtoto inaonekana unampenda sana Mungu, ngoja basi nikuombee. Akapachika mikono yake sasa akaanza kuomba, Baba katika jina la Yesu. Anaanza kushika maziwa kwenye makalio. Nikasema, oh, Mungu, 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 hiki nini ninachokiona? Ni mchungaji huyu ambaye akijaga shule anawahubiria wanafunzi mpaka wanaanguka mapepo, au ni nini hiki ninachokiona? Baba nikasema sasa hapa babangu, haya maombi yanatosha. Mungu akubariki kwa kuniombea, yanatosha, maana tunakoelekea siko. Baadaye nikaenda kuwashirikisha wanafunzi wenzangu, sikukaa nalo kimya, nikawachukua wanafunzi wenzangu nikawashirikisha, nikawaambia jamani, nimekutana na jambo hili, basi twende tujikusanye tukaombe. Tukaenda kwenye miti Tukaomba, nikasema kwamba kama huyu mtu ni tabia yake aumbuke, kama ilikuwa bahati mbaya hakujiona kwamba anachokifanya ni nini, basi Mungu amsamehe. Nikaenda kuomba tukiwa watu kama wanne hivi, wanne watatu, tukaomba. Tulipoomba yale maombi, ni kweli yule mchungaji baadaye alikuja kufumaniwa, akafumaniwa huku akafumaniwa huku, baadaye kule alikokuwa anahubiri ambako nilikuweko mimi walimhamisha, aliondoka. Mchungaji anafumaniwa kwa uzinzi, alafu unamhamisha kanisa, unampeleka kwingine, wakati Biblia hii imesema hata kula usile naye kwa sababu huyo mtu hafai. Inawapasa nini kuwahukumu walio nje wakati huyo wa ndani anaendelea kufanya mambo haya haya? Ndio maana wachungaji wamekuwa na tabia mbovu nyingi. Kwa nini? Wanaanguka katika dhambi ya uzinzi, ya zinaa, wanategeka wakijua kwamba sisi tayari tumeshinda. Kumbe kuna mipaka ya kuweka ili usianze kutamani tamani ovyo. Hivi unataka nini cha ziada? Yaani unataka nini cha ziada? Mimi nimeolewa, nataka nini cha ziada mpaka nikaanze kupapalika huku na huku na huku? Nataka nini? Kwa sababu kama unasema mume wangu hanipi hela, hanipi hiki, hanitunzi, Biblia inasema kwamba mwanamke mwema nani atakayeweza kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani, Mithali 31:10. Anasema moyo wa mumewe humwamini wala hatakosa kupata mapato. Kumbe hata mwanamke atatakiwa awe na mapato, sio kumlalamikia huyo. Mimi namwacha kwa sababu yani mimi ni ua, mimi sijui ni wewe ni ua, ua la nini? Akifa utabaki kuwa ua wewe. Nasemaje, kama klipu hii ilikuwa inatoka kwa lengo la kupotosha jamii, mimi nakwambia mwanamke yeyote utakayemkubali mchungaji una laana. Lakini mwanamke utakaye pambana kusimama, kwa sababu ukisema unaweza hata usiolewe. Mimi niliolewa, yani nikapita katika eneo hilo, lakini bado niliolewa. Kwa mtu asikudanganya akakuletea mafundisho ya ajabu ajabu, mchungaji anakutongoza na wewe unakubali. Hivi mnakuwa mnasimamia maandiko gani? Yepi? Oh, Sulemani alikuwa na masuria na wake mia ngapi, lakini mwisho wa yote Sulemani alisema ni nini? Ni ubatili na kujilisha upepo, vyote havina maana. Biblia Agano Jipya linasema kila mtu na awe na mke wake mwenyewe. Lakini saizi mnachakachua hivi, nikikemea hapa nikiongea usihukumu, usihukumu. Jamani, Biblia inasema kwamba inawapasa vipi kuwahukumu walio nje wakati walio kanisani kwenu, ndani kwenu, wachungaji wenu wanafanya ujinga wao, hamuwahukumu. Mnaenda nje kwenda kuhukumu. Yesu anarudi jamani, siku za mwisho Yesu anarudi, wakati ni uongo huo. Ni uongo huo. Yesu anarudi, wa kwako wenyewe umeshindwa kuwatengeneza. Ndio maana Yeremia 7 mstari wa kwanza anazungumza pale, akizungumza anasema kwamba simameni langoni muambie watu makosa yao. Nimeongea mpaka kilemba kimejifungua huko. Hii nasema usikubali, utakuwa umejidhalilisha mwili wako, utakuwa umejiungamanisha na kahaba, kwa sababu kuna watu wamevaa ngozi za kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Utajiungamanisha na kahaba huyo mchungaji, utajiungamanisha na kahaba huyo nabii, utajiungamanisha na kahaba huyo mwalimu, utajiungamanisha na kahaba. Jitunze maisha yako.